Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Sifa nyingi zimeshatajwa kwangu. Ni kweli natokea Zanzibar, ni mjumbe katika baraza la maulama la Mufti Mkuu wa Zanzibar. Tumealikwa. Niwashukuru wote waliozingatia kwamba kuna wenzetu nao tuwaite waje waone hadhara kama hii. Hadhara kama hii ya kutajwa Mtume Muhammad ni hadhara tukufu. Ndugu yangu au kaka yangu Sheikh Mziwanda ameshaisema, namuelewa kidogo, si sana. Warabu wanasema likulli maqam maqal, kila penye jambo basi pana misemo yake kwa lile jambo. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria kullama dakhala alayha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Bila kufasiri neno kwa neno, tukileta maana hasa kwamba Bwana Imran alifariki akaacha ujauzito kwa mama Hannat bin Faquda, ndiyo mamake Maryam. Akaona mimi babake ameshafariki, lakini nimuone mtoto huyu yumo katika msingi wa dini. Ndio maana akaomba hivi, inni wada'tuha untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim. Alipokushamzaa alimpeleka Baitul Maqdis, akiwako Bwana Zakaria, wakati huo ndo mtume wa zama hizo. Huyu mtoto nimekukabidhini nyinyi, huyu ndiyo mtamlea. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, anamkuta ana riziki, hazijua amezipata wapi, pana malezi. Kwa nini wewe na mimi tunamkuta mtoto ambaye hana uwezo wa kukipata kitu na wewe unaridhia? Kwa nini usimuulize? Bwana Zakaria akamuuliza, anna laki hadha. Wanasema fasiri ilikuwa matunda ya shita anayapata katika saifu na matunda ya saifu anayapata katika shita. Ni maajabu. Ndio maana akamuuliza, qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Nabii Zakaria akashaukiwa, na mimi ningepata mtoto kama huyu kwa sababu sina mtoto. Alipomlea akaomba na yeye. Tutoke hapo twende katika Surat Maryam. Ndo aliposhaukiwa Bwana Zakaria akasema, kafa ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun Wa kanat imraati aqira wa qad balaghtu min al-kibari atiya qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyinun wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Qala rabbi ij'al li aya qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya fakharaja ala qaumihi min al-mihrabi fa awha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya ya Yahya khudhil kitaba biquwwatin wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Mazazi hayo. Tukija kwa Maryam, sura hii hii imetaja mazazi ya Maryam kumzaa Isa alayhi salatu wassalam. Akatwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkur fi kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun wa linaj'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها، من تحتها قراءة شنجين ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلنكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا، شيئا عظيما. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Tuishi hapo kwa mazazi. Tuje kwa mtume wetu Muhammad. Wapi katajwa mazazi? Ndugu yangu Mziwanda akaitaja, lakini aya nyuma yake kidogo katika surati Saf. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Je, miaka hiyo ambao pana miaka 500 baina ya Isa na baina ya mtume, lakini Isa anasema yaati min ba'di, atatokea wapi? Atazaliwa baada yangu, atazaliwa mtume ambaye atakuja nikiondoka mimi, na huyo ndio atakayefungia utume. Falamma jaahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin, alipowajia mtume kwa dalili zilizo wazi wakasema huu ni uchawi. Kuna mengi ya kusema kuhusu Mtume Muhammad. Sikuambiwa, Sheikh Walid hakuniambia niseme dakika ngapi. Insha Allah. Hivi ndivyo alivyokuja Mtume Muhammad. La uqsimu bihadha albaladi wa anta hillun bihadha albaladi wa walidin wa ma walad. Hapa panatosha.
La nafi, la zaida, zaida fi tafsir la fi tanzil. Zaida walofasiri zaida la fi tanzil, fi tafsir la zaida wala nafi. Laysa al-amru kama yaquluna al-kuffar uqsimu bihadha al-balad, sivyo wanavyosema makafir kwamba wewe mtume si mtume, kwamba wewe mtume si mwenyeji wa hapa Makka, na apa kuwapia hapa Makka. Wa anta hillum bihadha albalad, wa anta hillum bihadha albalad. Pana tafsiri nazozijua mimi tatu, sijui Sheikh Walid anazijua ngapi. La uqsimu bihadha albalad, na hapa kuwapia mji huu wa Makka. Wa anta hillum bihadha albalad, na wewe ni halali kuwapo katika mji huu wa Makka. Kwa nini akawa yeye ni halali kuwapo mji wa Makka? Ndani ya tarikh Mtume Muhammad ametokana na Nabii Ismail alayhi salatu wassalam. Nabii Ismail ni mtoto wa Nabii Ibrahim kwa mama Hajar, na Ishaq kwa mama Sara. Pakatokea kutokea, ikabidi Nabii Ibrahim akaambia huyu mtoto muondoshe, nenda usiko kujua. Kufika Maka anaambiwa hapa muweke, we rudi kule kule. Ndani ya ukoo wa Nabii Ismail alayhi salatu wassalam ndiyo akatoka makabila ya Kiarabu, Quraish, Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib, yote akatokea na silsila ya Nabii Ismail ibn Ibrahim. Ama kwa Ishaq ambao hawa ndio wanaitwa Banu Israil, Ishaq akamzaa Yaqub, Yaqub akazaa na Yusuf. Katika ukoo Yusuf, Ayub, Dhulkifli, Shuaibu, Musa, Harun, Dauda, Suleiman, Ilyas, Ilyasa, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad ndio wa mwisho. Hawa wote hapa kutokana na Ibrahim kuja kwa Ishaq, auladi Ishaq, Yaqub min bani Israil. Ama Mtume Muhammad yeye hakuwa miongoni mwa wana Israeli, hakutoka katika kizazi cha Nabii Ishaq, kutokana na Ibrahim. Na sababu hii ndiyo akamtenga Mayahudi, si kama hawamjui, wanamjua, lakini kwa nini asitoke katika ukoo wetu akatoka katika ukoo mwingine? Hatumtaki. Hiyo ndo sababu moja. Wakafanya hivyo kwa uadui tu, wanamjua Mtume Muhammad, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, hapa wanamjua wengine kama wanavyojua watoto wao. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ukoo huu na koo zilizokuwa zimekuja kwa tumbo jengine, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mathali alhadith, mathali wa mathalu alanbiya min qabli kamathali rajulin bana baitan fa ahsana binaa wa kana an-nasu yatufun la yu'ibuna illa mawdhi'i labina fa ana labina. Mfano wangu na mfano wa mitume waliotangulia ni mfano wa mtu aliojenga nyumba akaitengeneza nyumba yake ikawa inapendeza, ila kaacha sehemu ya tofali. Watu wakawa wanaisifu nyumba ile, ama nyumba hii nzuri, lau kama si hili tofali mbona ingependeza? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa ana labina, mimi ndio nilokuja kuziba hilo tofali nyumba ing'are. Huu ndio Uislamu. Ndugu yangu kasema mitume wote wamekuja kulingania Uislamu, ila mtume kakamilisha.
Niombe nifungie. Ila anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utitu khamsa lam yutahunna ahadun qabli, nusirtu birru'bi masirata ash-shahr, waju'iltu li arda masjidan wa tahura, wa kana kullu an-nabiy yub'athu ila an-nasi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi kaffa wa khutima bi al-anbiya. Kwa hivyo hakuna anayedai walitokea hao waliosema wanao mitume, lakini utume umefungiwa kwa Mtume Muhammad. Atake mtu asitake, umefungiwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tukisherehekea, tunasherehekea kitu adhimu au mtu adhimu, sio maskhara. Nifungie kwa aya ziliyoko katika Surat Al-Anfal. Natumai makafiri walikuwa idha tutla alaihim ayat qala qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Wakisomewa dalili zetu husema mambo haya ya kawaida, tumesikia mambo kama haya, kisa cha Firauni, kisa cha nani, mbona sikieni kwetu. Lau nasha'u laqulna mithla hadha, lau tungetaka tungesema kama anavyosema yeye. Hajataka tu, wakaambiwa atakeni. Harfu alizotumia Muhammad, alif lam mim ha mim yasin ta sin mim, nanyi tumieni hizo. Ndio maana katika aya zilizokuwa mwanzo wa ili suwar hurufu suwar, watu wanasema Allahu a'lam, lakini jawabu nyinyi leteni kama hivi kwa kutumia harfu hizi. Ndio maana wengine wakasema hurufu muqatta fi awaili suwar ijazul Qur'ani, ushindi wa Qur'ani upo katika harfu kama hizi zilizowashinda. Aya nazotaka kusema, makafiri kwa ujinga wao wakamwomba Mungu. Aya hii inaendelea, wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijaratan min as-samai au itina bi'adhabin alim. Kwani si kweli? Wanamuomba Mungu, ikiwa hii Qur'ani ni kweli umemtuma nayo Muhammad, sio tuiamini, tuangushie mvua ya mawe, kwa sababu Muhammad muongo. Inaudhi. Lakini tazama aya iliyomalizia na malizia, wama kana Allah mu'adhibahum wa anta fihi. Maneno alosema yanaudhi kweli kweli, lakini tazama alivyojibiwa Mtume Muhammad, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Istighfari zetu ndiyo zinaotuokoa sisi kwa wale wanaompinga Mtume Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Walidi, huu mti mkavu, hii maiki bora zirudi kwako.
Ni mzee wetu mwanachuoni Sheikh Khamis bin Abdul Hamid Khamis kutoka Zanzibar. Lakini Sheikh Khamis hujatualika.
Hii ni Mtoro TV.